I think hii issue ya Mpina kupigwa chini na CCM kwenye hiyo ngazi ya chini ya wilaya inaonyesha jinsi ambavyo reforms za uchaguzi zinahitajika hata huko CCM. Ngoja basi niwaambie jinsi ambavyo hapa Marekani wabunge wanavyochaguliwa ndani ya vyama vyao. Hapa Marekani mbunge ile kuchaguliwa kuwa mgombea wa chama chake, kuna hizi kura wanaziita primary, yeah? Ile kuchaguliwa kuwa mbunge, kuwa mgombea wa ubunge wa chama chake kwa eneo hilo, kura huwa zinapigwa na wananchi wa kawaida. Sio lazima awe mjumbe, sijui awe sijui nani huko, sijui awe sijui mjumbe kamati kuu, no. Kura zinapigwa na wananchi wa kawaida wa eneo hilo ambao ni wanachama wa iko chama. So imagine kama labda jimbo lako lina labda wanachama wa chama chako 200,000, unaendaje kuhonga watu 200,000? Au labda kuna wanachama wa chama chako 500,000, unaendaje kuhonga watu 500,000 ili wakupigie kura? So hapa Marekani, yani it's like hata mbunge hana hata jinsi ya kuhonga ili aweze kuwa mbunge. Yani kwamba ni wewe unavyokubalika na watu wa hilo eneo ndio itakavyokuwezesha. Sio unamjua nani kwenye iko chama, sio unafahamiana na nani kwenye iko chama. No, ni wananchi wa ile eneo wanakubali au hawakukubali. Okay? Kwa hiyo hapa huwa kuna chaguzi mbili kubwa za wabunge. Ya kwanza ndio hiyo ya ndani ya chama chake, ambacho still ni wananchi ambao ni wanachama yuko chama watampigia kura, na sio mtu yoyote mwingine ndani ya chama, ni wananchi. Alafu sasa ndo kuna ile general election sasa, ambayo kwamba sasa ndo watu wa vyama vyote wanapiga kura, wanamtaka nani. Na hiyo process hii pia ndio inayotumika pia kumpata mgombea urais wa chama chochote hapa Marekani. Ni process hii kwamba.